Hali ya hewa ni jambo muhimu katika maendeleo duniani. Wataalamu wanaeleza kuwa muhimu kujua hali ya hewa ambayo itafanyika katika eneo maalum mapema ili ikiwa ni lazima kuchukua hatua za kinga katika hali ya hatari. Katika kujua hali ya hewa, vipo vifaa ambavyo vina uwezo wa kuonyesha na kuendesha kufuatilia mvua katika eneo fulani, ikiwemo rada ya mvua. Katika suala la hali ya hewa, rada hutumiwa kutathmini muundo wa hali ya hewa na kuwa na ufuatiliaji endelevu harakati za mawingu. Katika mkutano wa baraza la wafanyakazi jijini Dodoma, mamlaka imetaja mafanikio ikiwamo ununuzi wa rada 4 ambazo ziko katika maandalizi, lengo kubwa ikiwa ni kutoa taarifa za uhakika. Mgeni rasmi hapa ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, ambaye anasema pamoja na kuimarisha mitambo, anawataka kuwa na rasilimali watu wenye weledi na uaminifu.
Mnaweza kununua vifaa vyote, mnaweza kuwa na rada za kisasa, state of art equipment, lakini bila ya wafanyakazi, bila ya wafanyakazi wenye uadilifu, bila ya wafanyakazi wazalendo, haitosaidia. Zile rada hazijiendeshi wenyewe. Of course kuna rada zinajiendesha automatically, lakini unahitaji mfanyakazi ambao atafanya hizo interpretation au atachambua hizo data zinazopatikana.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania akaeleza namna mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo anavyojitoa na kusababisha kuchaguliwa katika nafasi kubwa duniani.
Nafasi hii imeipatia heshima kubwa nchi yetu, kwani anatekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa, hali iliyopelekea wataalamu wengi wa TMA kuchaguliwa katika vikosi kazi vya Shirika la Hali ya Hewa la Kimataifa.
Dr. Agnes Kijazi ndiye mwenyekiti wa mkutano huu, anataja mafanikio kadhaa ambayo walijiwekea katika mwaka 2021, 20 na 22.
Fanikio la tatu, Mheshimiwa Waziri, ni kuendelea na taratibu za ununuzi wa rada 4 za hali ya hewa zitakazofungwa katika mikoa ya Mbeya, Kigoma, Dodoma na Kilimanjaro. Malipo ya awali yameshafanyika na rada hizo zinaendelea kutengenezwa huko Marekani. Rada hizo zinatarajiwa kufungwa kati ya mwezi Julai 2022 na Juni 2023. Na maana kwamba kabla ya kufikia mwezi Juni 2023 tunatarajia kuwa na mtandao wa rada zote 7 za hali ya hewa ambazo zinahitajika hapa nchini.
Kijazi pia ameeleza namna wanapambana kukusanya fedha kwa wadau ambao wamekuwa wakitumia huduma hiyo kibiashara.
Changamoto kubwa katika ukusanyaji wa mapato ni uelewa mdogo wa watumiaji wa huduma za hali ya hewa kuhusu kanuni ya kuchangia huduma. Wengi wanapenda kuzitumia huduma kibiashara, lakini hawapendi kuchangia. Hata hivyo, mamlaka inaendelea kutoa elimu ili watekeleze takwa hilo la kisheria.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.